Diwani mteule Mohamed Suleiman Osman ameyasema hayo huko katika viwanja vya mazoezi ya timu ya Tangoni Academy wakati alipokuwa akikabidhi vifaa vya michezo kwa timu hiyo. Amesema michezo hujenga umoja na mshikamano, hivyo amewataka wachezaji wa Tangoni Academy kuzidisha juhudi ya masomo ili kuleta mageuzi imara ya sekta ya michezo.
Kuwapongeza walimu wote ambao kwa ridhaa yao walioamua na kutengeneza mawazo ya kinifu kwa ajili ya kuweza kuitengeneza timu hii na hatimaye sasa wamekaa katika sehemu nzuri. Tunaangaza katika masuala ya michezo. Nitoe hicho kwenu nyinyi kwa ujumla, huku mnaenda katika viwanja vya michezo kushiriki katika masuala mbalimbali, lakini vile vile mujitahidi katika kusoma, kwa sababu elimu ndio nyenzo muhimu ambayo inayomkomboa mtu kwa ujumla. Katika maeneo hayo yaangalizieni zaidi. Tumeona watu wengi, msifikirie kwamba wale wachezaji wa Ulaya ambao wapo katika high level kubwa kwamba wao wanazaliwa na wacheza mpira tu. Hapana, kwanza wanatafuta elimu, lakini la pili wanaangalia ni kitu gani ambacho cha muhimu cha kufanya ili niweze kujikusogeza katika hatua moja.
Mapema katibu wa jimbo la Wete wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Thani Salum Saidi amewataka viongozi wa timu hiyo kuendelea kuitunza ili kuleta mabadiliko chanya.
Jambo lolote ni matunzo. Kwa kweli tukiwahudumia na tukiwatunza, mimi nina uhakika kwamba hapa hapa tutatoa wachezaji wazuri katika jimbo letu na wilaya yetu ya Wete.
Moktari Abdalla Ali ni nahodha wa timu ya Tangoni Academy. Akisoma risala fupi ya timu hiyo, ameeleza licha ya kuwepo mafanikio, zipo baadhi ya changamoto ambazo zinaendelea kuikabili timu hiyo, huku rais wa timu ya Tangoni Academy Kombo Muhammad Idi amemshukuru diwani mteule kwa kutoa hamasa kwa timu hiyo.
Changamoto ya kwanza, vifaa vya mazoezi kama vile jezi za kufanyia mazoezi, diski za mazoezi na mipira. Sehemu ya kufanyia mazoezi sio rasmi. Hivyo tunakuomba mgeni rasmi, kutokana na changamoto hizi tulizokueleza, tunakuomba utatulie.
Vile vile tunashukuru watu wote waliotuzunguka kwa ajili ya kuja kutusapoti malengo yetu. Mheshimiwa Diwani, tunasema asante sana kwa kuweza kutujali, na sisi tutakujali kwa lolote jema.
Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.